Familia moja katika mtaa wa Gatwikira, Kibra inadai haki baada ya jamaa wao kuvamiwa na kumwagiwa maharagwe ya moto kwa kile kinachodaiwa kuwa msimamo wake wa kisiasa. Maureen Matsili anadai kuvamiwa na mtu anayemjua baada ya ubishi kuhusu kauli mbiu ya two term siku ya mgomo wa kupinga bei ya juu ya mafuta. Huyu hapa Gatete Njoroge na taarifa kamili.
Tarehe 18 mwezi huu, siku ambayo shughuli za usafiri zilitatizika kufuatia mgomo wa wahudumu wa magari ya umma ndani ya mtaa wa Gatwikira Kibra, ambako utulivu ulishuhudiwa, Maureen Matsili alijipata mashakani. Majibizano kati yake na mtu anayefahamiana vizuri yalimchongea.
Ni maneno ya two term ndio imefanya nifike hapa hospitali.
Maureen anadai kumwagiwa maharagwe ya moto.
Sasa hule akamwambia watu wamegoma, magari watu wamegoma kwa barabara, na ni nini wewe unatusinya na mambo ya two term? Akaenda kwa kibanda ya mtu akachukua maharagwe moto akamwagilia.
Familia iliyopiga ripoti katika kituo cha Kibra imesema mshukiwa anayejulikana eneo hilo bado hajakamatwa.
Maureen ameumia mwili kuanzia kwa matiti, kitofu, private parts zake na kwa magoti huku kwa mapaja. Ameumia sana, alafu daktari anasema hapo kwa kitofu ndio kuna moto iliingia sana.
Kama mtu anaweza chomwa hivyo na hana makosa, serikali iangalie vitu kama hizo, vitu za kuchoma hii. Maureen amechomeka vibaya sana. Sema kweli, hata mimi mwenyewe kama ndugu yake ni kama hiyo uchungu mimi naisikia.
Tunaomba serikali iingilie kati, tusaidie maneno ikome kabisa, kwa sababu ikiendelea hivi hata kuna watu innocent wengi wenye wanaumia na wafiki huko mbele.
Kamanda wa polisi Kilimani Patricia Yegon amethibitisha maafisa wa upelelezi wanachunguza kisa hicho kilichoripotiwa na dadake Maureen baada ya dadake kufikishwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Maafisa wa upelelezi kwa sasa wanawasaka mashahidi watakaosaidia katika kesi hiyo ya uhalifu wa chuki.
Achukuliwe hatua.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.